Classic. Ukujua kama tapata mwingine, ukujua moyo wangu si mashine, ijapo ulifanya makusudi, ila sikuwaga na ubaya. Nilikupenda mi kwa moyo wote, we unaya. Mwenzenu mwenzenu mimi ananipa burudani, si tukiwaga chumbani, yani raha. Nampenda yeye peke yake, ananipenda mimi peke yangu. Nampenda yeye peke yake, ananipenda mimi peke yangu. Zile vurugu za mapenzi nilishaacha kitambo, kumizwamizwa na mapenzi kwa sasa minaona no. Ananipa raha soka raha, na vile nyuma kafunga sha, ananipenda mimi.
Karibu.
Mwenzenu mwenzenu mimi ananipa burudani, si tukiwaga chumbani, yani raha.
Wewe, umefuata nini?
Nampenda yeye peke yake,
Sasa kinachokushtua ni kitu gani? Unajua fikra ndo amani ya moyo wangu.
ananipenda mimi peke yangu.
Amani ya moyo wako ndio unifuate mpaka nyumbani?
Toka juzi nimekusubiri maskani hujaja, ndio maana nimeamua kuja hadi nyumbani kwenu leo.
Nampenda yeye peke yake,
Una masiara hivi, anti yangu akikuta utasemaje?
ananipenda mimi peke yangu.
Yako kitu gani kwanza? Tuongeleaje nje?
Basi nakupa dakika 2 tu uongee umalize uondoke.
Nampenda yeye peke yake,
Haina shida.
ananipenda mimi peke yangu. Nampenda yeye peke yake, ananipenda mimi peke yangu.
Sema shida yako, nini kilichokuleta?
Nampenda yeye peke yake,
Shida yangu ni wewe na napiga simu zangu upokei, maskani hutaki kutokea.
ananipenda mimi peke yangu.
Nashindwa kuelewa mama.
Unataka nje maskani ipi?
Si nyumbani.
Wewe ulichokifanya unaona uko sawa?
Sielewi hapo, tuelekezane.
Kwanza umenidanganya, geto lenyewe sio lako. La washikaji tu, sijui washikaji sijui maskani, unajua mwenyewe.
Geto ile ni la kwangu.
La kwako la maskani tu.
Katisha mama. Toka juzi umeniangusha mgongo wangu mpaka leo unauma.
Na ukatisha nini?
Wana,
Wewe unaniuliza kama nani?
nimekuuliza kwa sababu nimekuta ndani.
Hapa ni kwangu. Kwa hiyo naweza kuja muda wowote. Alafu huyu mpuzi yuko wapi?
Mpuuzi ndo nani? Humu ndani hatuishi na mpuuzi.
Aha. Nanisaulisha. Ndio maana simu zangu siku hizi hapokei. Kumbe yupo na wewe huko.
Angalia nicheki. Haina noma bro.
Oa vipi hapo?
Fresh Hakika.
Fresh kabisa eh? Ah, mwanangu mchotee mapema mwanangu, hapa simu inaita hapo sio poa yani.
Basi poa, wewe leta.
Eh, mwanangu mshika.
Eh, blaza. Kwa shikamoo. Salama, nakuja blaza sasa hivi hapa, nakuja sasa hivi blaza wangu. Eh, nakuja sasa hivi ndio niko njiani nakuja mbio mbio sasa hivi.
Endelea.
Na, oa samani blaza. Mbona mimi niwahi nichote dumu kadhaa pale niondoke sasa hivi.
Maana una haraka kuliko mimi ulionikuta hapa. Tuelewa kwanza nichote na utapata maji uondoke.
Sasa hivi tunaondoka sasa hivi, mwanangu saidie basi.
Oa, si umenikuta mimi ndugu yangu?
Ndio.
Eh, kwa hiyo ulivyonikuta nitakiwa ukae kwa mstari. Mimi akitoka huyu, mimi ndo wewe.
Kila mmoja atachota moja moja, au bado anachota, akimaliza nyote mtachota. Kila mtu haya yote yanabidi achotee maji.
Sasa sikiliza blaza zangu, hamna mtu ataki na maji hapa. Kwa nini wewe simu hujasikia simu ninavyoita hapa sasa hivi mwanangu? Au simu hujasikia mwanangu? Eh?
Okay, mimi ngoja nikuachie nafasi yangu basi uchote, maana naona nalalamika sana. Ngoja nikuachie uchote uondoke.
Nisaidie mwanangu.
Sasa unamwachiaje?
Ili kuepusha mzozo ngoja nimwachie achote kwa sababu kalalamika sana.
Kuepusha mzozo mwanangu si amenikuta?
Okay, mimi ngoja nimwachie achote, akimaliza na utachota tu.
Ah. Wewe unamwachiaje?
Mwache achote tu kwa sababu kalalamika sana, ngoja nimwachie achote, kimaliza tu tutaondoka sote.
Kwa mimi nachota maji.
Sasa tutaondokaje sasa wewe uone kanikuta?
Basi tu huko mwachie achote maji aondoke.
Watu toroli mimi nichote maji mwanangu. Toa toroli. Toa toroli mwanangu, zima maji nichote maji.
Ah.
Unajua mke wangu mimi unanichanganya. Huu ni mwaka wa tatu sasa hivi hamna hata mtoto. Shida nini?
Kwani unalaumu mimi mume wangu?
Lazima nkulaumu kwa sababu wewe yani unaonekana hauwazi kuhusu mtoto.
Sawa mume wangu, mtoto ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye akisema yaani akitukubalia tunaweza tukafanikiwa kupata huyo mtoto pamoja na maombi pia.
Ndiyo, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini hamna hata siku moja umeonyesha basi tuombe basi ili tupate huyo mtoto. Mimi unanichanganya. Lijumba lote hili tunatakiwa tuwe hata kuna katoto kanacheza cheza. Eh? Wewe umeoni Deriki juzi kaoa juzi kati tu hapo tayari sasa hivi mke wake ana mimba.
Kwani unalaumu mimi mume wangu?
Lazima nkulaumu kwa sababu wewe yani unaonekana hauwazi kuhusu mtoto. Unaweza tu kwenda si kwa mashoga zako huku kina nani?
Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi kuwa na mtoto ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Sisi shida nini? Yaani mimi bwana unanichanganya bwana. Ah.
Sasa kaka, kaka ni aje?
Poa poa.
Sasa kama kawa.
Maka.
Mambo anaenda sasa ndugu yangu. Mishe vipi sasa?
Poa poa.
Fresh.
Poa.
Ah, samani ndugu yangu. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ndio.
Da, ndugu yangu bana.
Ndio.
Mimi nipo nazunguka zunguka mtaani kwa tafuta tafuta issue.
Sawa sawa.
Kama nashukuru kwanza nimekuona mwenyeji ndugu yangu.
Ndio ndio.
Da, mimi nimetokea sehemu rafiki yangu. Huko maeneo yote ni mgeni.
Sawa sawa. Ndio.
Hasa ndugu yangu tumbo linauma njaa. Sina chochote mfukoni afu sina kazi.
Sawa.
Unajua mtu ukiwa mgeni maeneo.
Ndio ndio.
Da, ndugu yangu nisaidie ndugu yangu. Labda wewe unajua utakuwa unajua michongo namna hii.
Sawa sawa.
Eh, ndugu yangu ndio maana nimesema nikusimamisha angalau.
Ndio.
Nione kama unaweza kunisaidia chochote kitu rafiki yangu kuhusu michongo ya kazi.
Sawa bwana, twende, lakini sehemu yenyewe ni mbali kweli. Kama utaweza lakini.
Haina shida, hata nipo radhi. Twende. Hata 200 500 sawa ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Sawa, kaniache.
Da, ndugu yangu sawa. Sawa. Kwa ni wapi tunafika hapa?
Bado twende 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 bado sana.
Sawa. Da.
Bado sana.
Sawa. Haina shida.
Ni maisha haya.
Sawa ndugu yangu.
Usijali.
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Maisha ndio maisha.
Asante sana. Haina shida.
Sasa blaza, wewe subiri kwanza. Maana huko mbele ni mbali sana.
Ndugu yangu.
Alafu una njaa sana.
Da, kweli si.
Kweli una njaa sana. Sasa mimi hapa mfukoni, ngoja niangalie kitu nacho.
Sawa.
Ukachukua tu mandazi ule.
Ndio ndugu yangu. Ndio.
Ule ushibe.
Sasa nitashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Hii hapa bwana.
Sasa ndugu yangu nakushukuru sana kaka.
Ule ushibe ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio hapa ndio mjini bwana. Ndio mjini bwana.
Ubarikiwe sana ndugu yangu. Sawa, nakushukuru sana kaka.
Sawa sawa bwana.
Sawa, asante sana ndugu yangu.
Ndio mjini bwana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana.
Sawa sawa.
Haya poa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Sawa.
Mfanye uondoke bana, muda unazidi kwenda. Dakika mbili zishaisha hivi.
Sana ondokaje?
Na hebu njoo tuongee na shida naye mara moja.
Si unaona?
Na unaweza kuniambia ukaja kufanya nini hapa?
Hapana, mimi sijamleta, akaja mwenyewe.
Ila na kwa nini uelewi mdogo wangu? Anti katoka sasa hivi muda sio mrefu. Akimkuta huyu utasemaje?
Sio kwani mimi nimemleta jamani, kaja mwenyewe, anaondoka sasa hivi.
Ina maana nyie sehemu zote mmeshinda kutania mpaka mkutanie hapa.
Hamna, kaja mwenyewe jamani. Sasa mimi ningemletaje hapa alafu namjua anti mwenyewe mkorofi.
Hivi na anti katoka sasa hivi tu. Muda sio mrefu naingiza tena mwanaume ndani. Kwa nini unakuwa hivyo?
Mimi sijaingiza, lakini wewe unakuwa sio mwelewa, mimi sijamuingiza, kaja mwenyewe. Sasa mimi nimfanyaje? Nimfukuze au?
Hivyo ukiangalia kwa haraka haraka mimi sio mwelewa nani. Na unasababisha matatizo. Anti hapa akija hakuelewi wewe wala mimi. Wote tunaingia hapa kwenye matatizo. Alafu kiangalia mtoko mwenyewe. Naomba atoke wewe sasa hivi.
Basi punguza sauti jamani.
Na nenda. Nenda.
Haya, nyanyuka, ondoka. Dakika mbili zako zimeisha.
Sasa natokaje? Kwa hiyo mmetoana mwenzako hapo, kumbe mmeenda kunisema huko ndani sasa hivi unakuja. Alafu sasa hivi unakuja unaniambia niondoke.
Sio kukusema, nyanyuka uondoke, mambo yashakuwa magumu sasa hivi.
Hivi
Embu ondoka, anti yangu asije akakukuta basi.
unajua taratibu. Mimi siondoki bila kunipa jibu hapa, naondokaje sasa hivi?
Embu ondoka basi, mpaka unataka mpaka anti yangu aje kukuta hapo.
Ah, bora tu anikute bwana. Ah, mimi ni mgeni wako.
Mgeni, hem nyanyuka uondoke.
Unishi
Nyanyuka basi. Ah.
niache basi niende mwenyewe. Vipi kwani?
Haya, ondoka basi.
Poa, nimekula muda wako sana jamaa.
Mwanangu oye. Umenichelewesha kinoma yani, lakini sio mbaya.
Sio mbaya.
Kinoma, lakini sio mbaya.
Barida sio ziletee.
Sasa mbona buku mbili mwanangu?
Ah, kwa shilingi ngapi sasa mwanangu?
Hapa hii mwanangu inakuwa uongo hii kwa sababu nauli yenyewe kwenda kule si unaelewa. Kwa sababu nimekupeleka kule mara kwanza na demo wako afu nimekurudisha afu unanipa buku mbili. Sisi si dharau kabisa mzee.
Hey, maniga yangu hapa sielewi.
Unaweka mafuta au mshe, wewe ongeza buku mbili hapo, wewe 4,000 hapa.
Da, kamanda wangu usiongee sana, si unajua.
Mwanangu hizi dharau. Yaani nishakuwa dharau tayari.
Amini, sikia, sio dharau, wewe mwenyewe unaelewa, afu angalia na mazingira yenyewe on time sasa.
Sawa, mwenyewe hii kazi unajua, eh? Alafu hii ndio inaniweka mjini, sawa.
Eh, naelewa kazi na ndio maana mwenyewe ndo kama hivyo.
Sasa hizi zinakuwa dharau.
Sio dharau.
Umeona? Kwa sababu gani? Mimi muda wote nimekufanyia kishikaji. Kwa muda kwa sababu nitakiwa nipe 600.
Wasikia hata mmoja mimi nitakulinda mwenyewe utafurahi.
Asa hiyo haiwezekani, hizo sio kazi.
Mimi ndo nakwambia.
Utanilinda mara ngapi? Nikienda tena kijiweni mtu mwingine ataniambia atanilinda sasa itakuwa vipi yani?
Sasa sikia. Barida barida usiwaze haya basi natinda na hili hapa. Hapo si dua. Oh, anaelewa mwanangu.
Ila poa mwanangu, haina noma.
Au vipi?
Wewe usiwaze.
Kilo.
Kiroho safi. Basi poa mwanangu, kiroho safi, haina noma wala nini.
Au vipi?
Tutasomana, wewe usiwaze.
Baridi dua.
Haina noma. Poa poa.
Vipi mwanangu?
Sana mwanetu.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Sema tunajua sisi watu wa kiume lazima tutakaza tu. Unajua.
Sio poa, ujue kimenuna mbaya.
Oa wewe. Ha? Wewe mshamba nini wewe?
Oa. Hebu cheki huyo.
Kuhusu nini?
Sasa unahitaji mwanaume mwenzako hivyo wewe, yani kibabe babe.
Kwa hiyo uone tumesimama hapa.
Kwa shida nini?
Sema nini?
Wewe unazingua baba.
Kivipi yani kwamba yani mwanaume wako unamwambia kwamba unazingua kwa kosa gani, umefanya nini yani?
Au si? Lazima utoe mchango pale.
Mchango gani? Wa nini?
Mwanetu. Sikia.
Ah, vipi?
Sikia, yaani unavyoitwa one time utakuwa unasikiliza wito, unakataa maneno kabisa.
Oh, acha hizo vitu ndugu yangu.
Sasa wewe unapokuwa unapita hivyo hapo unakuta machizi wamekaa pale ndio nini?
Mbona tuna amani yani, kwani nini yani?
Oa, nataka tumie ubako au?
Unakuja unatoa hai nini one time, unajua maisha ya
Oa, nataka tumie ubako.
Oa, vipi bro?
kweli.
Vipi yani?
Au si?
Vipi yani?
Ah.
Poa.
Oa, wewe usinichukulie hivyo, unasikia?
Unatakaje yani?
Poa, tulia.
Oa wewe.
Poa.
Oa, oa, oa. Unasikia? Kule hivyo
Oa, tulia mwanangu
Poa,
sio nini?
basi. Tulia mwanangu.
tulia wewe.
Wewe vipi mwanangu basi?
Tulia. Tulia wewe.
Poa, tulia.
Ha, unatuchukuliaje sisi wewe?
Poa.
Oya.
Tulia poa.
Oya. Oya bro, hebu acha basi bro.
Tulia wewe.
Acha basi mwanangu, acha
Sio
Sawa, tulia.
basi.
niache.
Nini mwanangu, acha basi.
Tulia basi.
Ha, wewe unanichukuliaje sisi wewe?
Unataka tukuache hapa madamudamu kibao nini mwanetu? Eh?
Tulia kavu.
Basi mwanangu. Basi, haina namna basi.
Sema ukweli wako.
Basi.
Yaani mademu nini ukipita kijiwe unapita una machizi.
Poa. Haina noma, poa.
Unaelewa? Si unapita tu kama bendi ya ndani, dharau.
Sawa.
Oa wewe sema nini wewe? Zingatia maokoto wewe, fala wewe.
Wewe unanyanyuka.
Tuliaje sisi wewe?
Tembea mwanetu.
Ukujua kama tapata mwingine, ukujua moyo wangu si mashine. Japo ulifanya makusudi, la sikuwaga na ubaya. Nilikupenda mi kwa moyo wote, we unaya. Mwenzenu mwenzenu mimi ananipa burudani, si tukiwaga chumbani, yani raha. Nampenda yeye peke yake, ananipenda mimi peke yangu. Nampenda yeye peke yake, ananipenda mimi peke yangu. Zile vurugu za mapenzi nilishaacha kitambo, kumizwamizwa na mapenzi kwa sasa minaona no. Ananipa raha soka raha, na vile nyuma kafunga sha, ananipenda mimi. Mwenzenu mwenzenu mimi ananipa burudani, si tukiwaga chumbani, yani raha. Nampenda yeye peke yake, ananipenda mimi peke yangu.